Kwa mujibu wa mwanaharakati mkubwa na mwandishi wa vitabu Walter Rodney, aliwahi kuandika kitabu cha How Europe Underdeveloped Africa ambacho kinazungumzia namna watu wa Ulaya walivyopelekea umasikini kwa Afrika. Ramani ya umasikini ilichorwa kupitia mkutano wa Berlin uliofanyika jijini Berlin, ambako ndio makao makuu ya taifa la Ujerumani. Hatimaye bara la Afrika liligawanywa katika mikono ya mabepari wa Ulaya, na huo ndio ukoloni sasa. Mpaka mataifa mengi ya Afrika yanajikomboa kutoka katika mikono ya walowezi, ilikuwa tayari yameshachoka, rasilimali zimebebwa, nguvu kazi imetumika pakubwa, na hatimaye yakawa masikini. Katika hili limepelekea hata nyanja ya kisoka kuwa katika hali mbaya, hususan katika miundombinu. Kuna mataifa mengi leo hii hayana viwanja vyenye hadhi ya kutumika katika michuano mikubwa kama ya FIFA au CAF, hali inayopelekea kutumia viwanja vya mataifa jirani katika kampeni zao za CAF au FIFA. Tanzania sio miongoni mwa mataifa yenye kuhangaika juu ya viwanja vya kuchezea. Kuna uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa Afrika Mashariki. Ni sehemu ya kujivunia katika taifa katika michezo ya soka. Ni miongoni mwa viwanja vikubwa Afrika. Uwanja huu umetuheshimisha sana kama taifa. Pia hata klabu zimefanya makubwa katika uwanja huu na kufikia katika hatua za mbali zaidi kwenye kampeni zao mbalimbali. Zipo kumbukumbu mbaya zinatokeaga, lakini nzuri ni nyingi zaidi. Kwa mnyama wekundu wa Msimbazi Simba, uwanja huu umewapa heshima kubwa zaidi, ikiwa kumbukumbu nzuri ni kuwa hawajawahi kushindwa kwenda hatua ya robo fainali kutoka hatua ya makundi ya CAF kwa kukusanya alama nyingi zaidi hapa. Ni uwanja wa kujivunia kwa mnyama, ni uwanja unaowapa moyo mkubwa kuwa wanaweza kufanya chochote kwa timu yoyote, na mchezo ujao watakuwa hapo dhidi ya Lematamkas Horoya Athletic Club ya Guinea, ikiwa ni mchezo muhimu kwao wa kuamua safari ya robo fainali, yani ni do or die, kufa au kupona, kabla ya kwenda Casablanca dhidi ya Raja Athletic Club. Kwa wananchi, Young Africans wana jambo lao pia kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya US Monastir ambao ni muhimu na utakuwa daraja la wananchi la kwenda hatua ya robo fainali. Nao ni do or die, yani kufa au kupona kwenye kombe la shirikisho Afrika. Matumaini ya Watanzania ni kuwa klabu hizi zote zitakwenda hatua ya robo fainali kutokana na kiwango bora wanachokionyesha na hali kubwa ya kujiamini. Lakini kwenye mpira hakuna maajabu tusiyoyaona, ni vile mashabiki wakaujaze uwanja kuzipa nguvu timu zao kwa ajili ya kupata wanachohitaji kabla ya Casablanca na Lubumbashi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.